Leo tena tuna stori ya kusisimua kabisa inayoelezea kisima cha mizimu kilichopo kijiji cha Ngiresi. Hichi kijiji kilizungukwa na milima na msitu mnene wa kijani kabisa. Kilikuwa na siri iliyotisha ambayo ilifanya watu wengi sana kuhofia. Katika kijiji hicho kulikuwepo na kisima cha kale maarufu kama kisima cha mizimu. Wazee wa kijiji walidai kwamba kisima hicho kilijengwa zaidi ya karne 2 zilizopita na kilikuwa na historia ya giza. Simulizi za kale zinasema kisima hicho kilijengwa na mchawi mmoja maarufu kwa jina la Njoroge. Baada ya kuwatumikia wakazi wa kijiji kwa miaka mingi kwa kuwasafishia maji na kuwakinga na magonjwa, Njoroge aligeuka kuwa mwenye chuki baada ya kijiji kumkataa na kumfukuza kwa madai ya ushirikina. Kabla ya kuondoka, aliapa kwamba kisima hicho kingekuwa laana kwa kijiji na mizimu ingeishi ndani yake milele. Njoroge akatoweka. Miongo mingi baadaye, simulizi hizo zilianza kupuuziwa na kizazi kipya. Lakini mambo yalibadilika ghafla mwaka mmoja wakati watoto wawili wa familia moja walipopotea wakiwa wanacheza karibu na kisima hicho. Waliripotiwa kuonekana mara ya mwisho wakizunguka hapo wakicheza, hadi leo hakuna aliyewahi kuwaona tena. Baada ya tukio hilo, mambo mengi ya ajabu yalianza kutokea. Wakati wa usiku, sauti za kucheka, kuimba, kupiga kelele zilianza kusikika kutoka kisimani. Watu waliokuwa na ujasiri wa kwenda karibu walidai kuona kivuli cha mwanamke aliyevaa mavazi meusi akiogelea kisimani huku macho yake yakimeta kwa rangi nyekundu. Lakini katika kijiji hicho kulikuwa na kijana mmoja shupavu anayejulikana kwa jina la Laizer, ambaye hakuwa na hofu ya mizimu wala laana, na alikuwa ameazimia kufichua ukweli kuhusu kisima hicho. Usiku mmoja, akiongozwa na hadithi za wazee wa kijiji, Laizer aliamua kwenda kisimani huku akiwa amebeba taa, mafuta, mkuki na hirizi iliyotengenezwa na bibi yake. Alipokaribia kisima, alihisi upepo mkali sana ukipita, ingawa usiku huo hakukuwa na dalili zozote za zoruba. Ndani ya kisima aliweza kusikia sauti ya kike ikimuita kwa jina lake, Laizer. Mchizi hakuogopa, alijitahidi kumulika chini ya kisima. Aliona maji yakitikisika na ghafla kivuli kikubwa kilitokea juu ya uso wa maji. Kivuli hicho kilikuwa cha Njoroge mwenyewe. Njoroge alimwambia Laizer kuwa mizimu yote iliyokuwepo kisimani ilikuwa ni roho za wale wote waliochukuliwa kama kafara na wazee wa kijiji karne zilizopita. Kisima hicho kimejengwa kwa damu ya wanakijiji waliotolewa sadaka. Kwa hasira, mizimu hiyo ilianza kuwatokea watu waliokuwa wakikaribia kisima ili kulipiza kisasi. Laizer akiwa jasiri alimuomba Njoroge afunge laana hiyo. Mizimu ilimwambia kuwa ili kisima kiwe salama tena, ilikuwa ni lazima kijiji kizime moto wa laana kwa kutumia maji kutoka mto wa Kikulio, mto mtakatifu uliokuwa umbali wa siku 2 kutoka kijiji hicho. Basi Laizer alitoka pale bila hofu na alienda akasimulia hadithi hiyo kwa wazee wa kijiji. Basi walikubali kufuata maagizo ya mizimu. Safari ya kuelekea mto Kikulio ilihusisha maombi na matambiko, na hatimaye walileta maji hayo kwenye kisima. Walipoyamwaga kisimani, sauti za kuogofya zilisikika kwa mara ya mwisho na maji ya kisima yakawa tulivu. Kisima cha mizimu Ngiresi sasa kimebaki kama kumbukumbu ya laana iliyowahi kutesa kijiji hicho. Lakini watu wanasema bado wakati wa usiku wa giza unaweza kusikia sauti za zamani kabisa zikitokea kisimani, kana kwamba mizimu haijawahi kuondoka kabisa eneo lile. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya kisima cha mizimu. Tafadhali, kama umependa hadithi hii, subscribe na uguse notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata burudani zetu bomba. Asante.